Tunataka mtu anayekubalika kwenye chama, anayekubalika na wananchi nje. Hatutaki yetu kwenye chama hapo unakubalika na wananchi kubaliki. Tunataka watu wanaokubalika sehemu zote, kwa chama na kwa wananchi. Huyo ndio kiongozi anayetakiwa kwenye chama sasa hivi. Hatutaki kiongozi ambaye akiingia kwenye jukwaa anapewa dakika 2, anateremuka na hema, hajui maneno ya kusema. Unakuwa kwenye uongozi, unaingia kwenye jukwaa hata siku moja hujawahi kumtaja rais wako, Rais wa Jamhuri ya Muungano, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Haujawahi hata kumsemea, alafu unataka uongozi. Unataka uongozi wewe kwenda wapi? Panda kwenye jukwaa, hata kazi hizi alizofanya uoni wewe. Si useme hata kazi alizofanya kwenye wilaya yake hajaleta hela. Si uangalie barabara zinapitika hapa. Sasa hii rais ametuletea barabara. Sasa hii watu wanasoma. Na watoto wote wamekwenda shule. Kuna shule zile silikizi watoto wanasoma. Mazanati yamejengwa, vituo vya afya vimejengwa. Hamuoni? TANROADS wanafanya kazi asubuhi na jioni kutengeneza mabarabara. Wewe huwezi hata kusemea hayo. Huwezi kwenda kwa mkurugenzi, huwezi kuuliza pesa ngapi imekuja na zinafanya kazi gani. Uchaguzi ni makundi. Ikifika uchaguzi ni makundi. Hata ziara inakushinda kufanya. Hapana, tutakubaliana naye. Lazima tuvunje makundi yote mkoa wa Mara. Na nasema hatuwezi kurudisha watu wenye makundi. Na tutakufanya kosa kwa sababu wenye makundi ndio walifanya mkoa wa Mara ikarudi nyuma sana. Makundi yalikuwa makubwa, hatuwezi tena kurudi nyuma. Tunataka tusonge mbele, Mara iwe Mara mpya. Naomba wanachama cha Mapinduzi wawe na imani na chama chao katika mkoa wa Mara. Hatuwezi kumuonea mtu wala hatutafuata mambo ya makundi wanayoyataka. Na nasema hakuna kitu kibaya kama makundi katika chama hiki. Siku zote makundi ndio inaua chama. Wengine wanatumia hata wanaleta hata mambo ya ukabila. Wengine wanaleta hata waache mambo ya ukabila mkoa wa Mara. Waache mambo ya makundi, haitawasaidia chochote. Makundi Mara ilishaisha makundi. Nilivyoingia nilimaliza makundi. Kwenye uchaguzi huu makundi yako yaonekane. Na unakuta wengine ni viongozi kabisa ambao wamechaguliwa na wananchi, wanataka kuleta makundi yetu, wanapanga safu. Wewe unapanga safu ya kwenda wapi? Kwa mfano wewe ni mwenyekiti wa wilaya, unaingia kwenye kikao, wewe unataka uteue watu wako, alafu unasema watu wamewekwa wengi wengi wengi, eti kwa sababu wanajua mwanamke akigombea lazima jina lake lirudi. Sasa wanatumia kigezo ya kuweka wakina mama, wanatumia kigezo ya kuweka wakina mama kwamba njoo mtu anaweka hata ndugu yake ili mradi tuingie kwenye kikao tumuone yule mama amegombea yarudi. Kumbe ni mtu ambaye amewekwa na mtu. Hatutakubali na tutachambua vizuri. Nawapa taarifa tu waliogombea. Kama kwenye wilaya huko mmevurunda, mkoa hatuwezi kuvurunda kama mlivyovurunda wilayani. Lazima tuvunje makundi yote. Lazima tuvunje, mtu anavyotaka ndivyo tuelekee naye. Hakuna mtu anavyotaka, mnakuja unakaa kwenye kikao. Wengine tukoita kwenye halmashauri ya waji, wanasema wamebanana. Lakini katika mambo ya siasa wanakimbia mbio kuja kuhakikisha wanakuja kuvuruga, kuhakikisha wanakuja kupanga mipango yao. Hatutakubaliana na hii. Hatutakubaliana na hii. Tutaangalia uwezo wa mtu. Tunakwenda kwenye uchaguzi ya 2024 ya serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Tutaangalia watu wanaosaidia chama na wanaoweza kusemea chama. Hatuwezi kupeleka tu mtu kwa sababu labda ana hela zake au mtu yeye ana makundi yake. Hapana, hii no, na haitawezekana hata siku moja. Tutaangalia na mwaka 2025 tuna uchaguzi wa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye yeye tunajua 2025 atarudi kwa rais tena, na tutatafuta watu wa kumsemea kwenye jukwaa, ambaye ukisimama kwenye jukwaa wananchi wanakushangilia na wananchi wanajua tunataka kupata maneno mazuri. Sio unaingia kwenye jukwaa wananchi wamenuna, wengine unasema chini chini siatoke nani aingie. Lazima tuweke watu wazuri ambao watakuwa chama. Lakini natoa hii na waonya, hatutakubali makundi yenu ya Mara yaendelee.
Hatutakubali kuteua watu wenye makundi. Hii nitaisema na nitaendelea kupigania hii. Hatutakubali kuleta watu wenye makundi. Mara nilivyoingia 2017 nilivunja makundi. Wale watu ambao 2007 nilikuwa nagombea wakanipinga kwa nguvu zao zote. Sasa tena wanarudi wale wale. Ni wale wale. Hata ukiuliza kwa nini wewe unampinga namba tatu, hana sababu. Ni kwa sababu hawataki ukweli. Ni kwa sababu hawataki mtu ambaye ana makundi. Wanataka mtu boya ambaye wanamweka, wakishamweka kama boya, kila wanachotaka wanamwambia anafuata nyuma. Kila wanachotaka wanataka wamwambie wanamuongoza. Hawezi kutumia akili yake kuamua mpaka ambiwe fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kwa sababu wenye makundi wakishakuweka ina maana utafuata mambo yao. Mimi sikuweka na kundi lolote kwenye uongozi. Na sijiweka na kundi, na sina kundi na sitakuwa na kundi. Hao wenye makundi wanakuja sasa kwa nguvu zao. Na kuna watu mkoa Mara ambao wanaona makundi ndio sehemu yao ya kuishi. Ambao wanaona makundi ndio sehemu yao kuongea. Anaamua tu kupinga hata bila sababu. Hata ukimuuliza kwa nini unapinga huyu, hana sababu. Yeye anaona tu makundi yale anafurahia. Akigombanisha watu anafurahi, anakaa kwake anafurahi. Hapana, hatutakubaliana na hii. Na lazima tuwe chonjo, na lazima tuangalie watu watakaosaidia chama mwaka 2024, na watu wanaoweza kusemea chama. Tunatafuta watu watakaomsemea Rais Samia Suluhu Hassan. Rais wetu amekataa makundi. Rais wetu hataki watu wenye makundi. Rais wetu hataki watu wenye rushwa. Rushwa ya nini? Mnatoa rushwa uchaguliwe. Pambana uchaguliwe bila rushwa. Kila siku rushwa, rushwa ya nini? Eti wewe usipotumia hela unaona huwezi kuchaguliwa. Mpaka lazima utumie hela ndio uchaguliwe. Nenda uombe kura. Subiri uteuzi ufanyike, omba kura. Simama upange maneno ya kusema.